Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura ya 13 aya 44 hadi 46, somo fupi. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu ni neno la baraka, ni neno lenye uzima, ni neno ambalo limebeba uponyaji wako, ushindi wako, mafanikio yako, miito yetu. Ni neno ambalo likikumbatiwa vizuri na ipasavyo, hakika halihesabu cheo, madaraka, elimu, bali unyenyekevu. Neno la Mungu linatupa mimi na wewe mahusiano ya karibu na Mungu, kuongea na Mungu, kupata mwongozo wa Mungu na kunyoshwa na Mungu, kuadabishwa na Mungu. Ni neno ambalo limebeba maisha ya Ukristo wetu. Na ndio maana tunaona katika masomo ya leo neno hili tunakwenda kulisikiliza katika mahubiri limejaa mahitaji yao. Tukianzia katika somo la kwanza, wapendwa, sisi ambao ni wazazi, baba au mama, tumepata baraka ya watoto. Mtoto wa umri wa mwaka mmoja au miwili, kama baba au mama, ukimuuliza mtoto wako, unataka nikupe nini? Mtoto atakwambia, baba au mama, nipe pipi. Kwa nini pipi? Kwa sababu ina utamu wake, na hasa pale ambapo anaimumunya pipi hiyo kwa kinywa chake, anaona utamu usioisha, anatamani aendelee tu kumumunya pipi. Lakini mtoto huyo huyo akishakuwa na umri wa miaka 18, 19 na kuendelea, na wewe ni mzazi, Ukimuuliza swali lile ambalo ulimuuliza wakati angali bado mdogo, nikupe nini? Atakwambia nipe pesa. Kwa nini pesa? Kwa sababu anaweza akajinunulia vitu vyake binafsi, anaweza akapata mahitaji yake hata pasipo hata ruhusa ya wazazi wengine. Ndivyo ilivyo katika somo hili la kwanza. Daudi baba wa Suleiman alikuwa na mahusiano ya karibu kabisa na Mungu, na Mungu alimtokea katika maono na kuongea naye jinsi ya kuongoza Waisraeli, na kweli alifanikiwa sana tangia akiwa katika utoto wake mpaka uzee wake. Mwishoni Daudi anataka kumjengea Mungu kanisa kubwa. Mungu anamwambia hapana, mwanangu, umefanya mengi sana, naomba upumzike, nitakuinulia mtu ambaye atalijenga kanisa lako ndani ya uzao wako. Na hapa ndipo Suleiman, kijana mdogo tu, anapewa nafasi kubwa ambayo baba yake alikuwa anashikilia na anaifanya kwa bidii, lakini ana machangamoto mengi mno. Anakutana na watu wazee, anashindwa kuwapa neno likawasaidia kutoa maamuzi, kutoa hukumu. Wakampinga sana, akaona changamoto hizi kubwa sana, hawezi kuzitatua. Na yeye tayari kwenye uongozi ambaye amechukua kijiti cha baba yake. Mungu anazungumza na yeye kwa njia ya ndoto. Maono anayapata kwa Mungu. Na Mungu anamwambia sasa, Suleiman, unataka nikupe nini? Suleiman anamwambia Mungu, naomba unipe hekima na akili. Mungu anashangaa. Hata labda na sisi tunashangaa. Ungepata nafasi hiyo unaongea na Mungu leo hii, anakuambia mwanangu, nataka nikupe nini? Nafikiri baadhi yetu watasema, Mungu Baba, naomba unipe sayari nyingine tena. Hii dunia imekuwa na matatizo mengi. Mwingine atatamani apate utajiri wote wa ulimwengu. Ndivyo ilivyo mwanadamu. Tunatamani raha, afya njema, kuishi miaka mingi. Ndio kuna majumba mengi mazuri. Ukiangalia ukuta mtu anajenga nyumba nzuri hata kabla hajahamia ameshaondoka. Ni mambo ambayo kila mmoja wetu angepewa nafasi ya kuomba, tusingeomba pipi, tungeomba mali za kiulimwengu. Wapendwa katika Kristo, mimi namshangaa sana huyu Suleiman, kwa sababu alifikiri zaidi maisha ya watu, alivaa roho ya watu, akaona wanataabika sana, wanahangaika sana, wanashindwa kuyafikia malengo yao ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Ndio maana kuomba hekima, akili, na tena kwa unyenyekevu kabisa. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika somo la kwanza? Jambo moja tu, kuishi sheria ya hekima na akili. Si kitu rahisi hata mara moja.
Kuishi hekima, kuishi akili. Hekima ambayo huyu Suleiman ameiomba, anajua ni zawadi ya Mungu ndani mwake ya kuweza kutoa hukumu kwa wale ambao wameingia katika utata wa maisha, hukumu itakayowawezesha wao kujua wanafanya yaliyo mema au yaliyo mabaya, hukumu inayoendana na haki. Na hii alipenda sana Suleiman, na ndio maana haikuwa rahisi kwake kuongoza taifa katika umri mdogo. Na Mungu sasa hakumpa hekima na akili tu, alimpa mali, alimwongezea maisha mema marefu, alimpa kila hitaji la maisha yake yote. Leo hii katika dunia tunamoishi tumekosa hekima na akili. Hauhitaji shule au chuo kusomea hekima wala akili, bali unahitaji uwezo wa Mungu ndani mwako kuweza kung'amua yaliyo mema na mazuri na kuyafuata, kung'amua yaliyo maovu na mabaya na kuyaacha. Hiyo ndio hekima ambayo Suleiman aliomba. Leo hii katika dunia tunapoishi kuna vita na mauaji ya kila aina. Viongozi, maraisi wameshindwa kuwa na hekima ya kutatua matatizo kwa taratibu ili kuweza kusoma kizazi cha sasa. Mfano tu halisi labda ni Gaddafi. Kuna marais wengine vile vile. Gaddafi asingemwaga damu nyingi sana kama angesoma ishara za nyakati. Angekubali tu kuachia tu kiti. Aliamua kukishika mpaka mwisho. Watu walimwaga damu sana. Tunatakiwa na sisi katika hekima na akili tulionayo, hatuna budi kutumia nafasi zetu sisi ambao labda ni wazazi, mapadri, masista, mabruda, maraisi, mawaziri, wabunge na kadhalika. Tunataka tuangalie nyakati tulizo nazo sasa, sio za kulazimisha, sio za kutumia mabavu, sio za kutumia vyombo vya vita, lakini kutumia ile hekima na akili kuweza kujua kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, na kuwa wasikilizaji wa watu, kusikiliza nafsi za watu zinasema nini na kubadilisha, ili tusimwage damu, ili tusiangamize taifa kwa vitu vya kibinafsi, vitu vya umimi. Leo hii wapendwa katika Kristo, tunaalikwa kwa namna pekee tukumbatie hekima ndani ya familia. Ukimwona mume wako, mke wako ananung'unika, usimkimbie. Tumia hekima, tumia akili ya kumsaidia ili aweze kuwa na furaha. Kuna mtoto wako anakaa katika hali ya tabia mbaya, usimtenge, usimchape, kaa naye, tumia hekima, tumia akili kutoa ushauri mzuri ndani mwako kuelekea kwa mtoto.
Usihangaike, sali, sikiliza sauti ya Mungu na uombe hekima, ombe akili, ili maamuzi tutakayatoa yawe ya faida, yawe maamuzi chanya ya kujenga jamii, sio kubomoa jamii, sio kuharibu maisha ya watu, sio kuharibu nchi au kanisa na kadhalika. Ndio Sulemani aliomba, hakutaka kuharibu kazi ya Mungu. Alitamani kujenga kazi ya Mungu, si kwa njia ya mali, si kwa njia ya pesa, si kwa njia ya madaraka, si kwa njia ya digrii, si kwa njia ya udaktari, sio kwa njia ya profesa. Hapana. Leo hii unakuwa namna pekee kuwa na hekima ya kujenga na sio kubomoa. Kuwa na hekima na akili ya kuwahusisha watu, kuzungumza, kusikiliza na kutoa hukumu haki sawa. Ndiyo maana Sulemani alibaki kuwa Sulemani kizazi hadi kizazi. Hakuna ambaye anaweza kuwa kama Sulemani. Maandiko matakatifu yanatuambia. Mpendwa ya Kristo, katika somo la Injili tunaona Yesu anatoa mifano. Ni mifano minne kama tungeendelea mpaka mwisho, lakini anachukua mifano miwili tu: hazina, lulu pamoja na mfanyabiashara. Lengo la Yesu alitaka kuamsha jamii imwelewe, na ndio maana alitumia mifano ili kuchanganyisha akili. Nampenda sana Aristotle, mwanafalsafa. Enzi zake alikuwa anatembea na taa ameweka kichwani, kwenye jua kali lenye mwanga, yeye anaenda sokoni na taa. Watu wanamshangaa, huyu jamaa mbona tena haoni kuna mwanga, haoni barabara, mbona tembea na taa kibatari? Akaanza kuwacheka, sema nyie hamfahamu chochote, yaani nyie mko kwenye mwanga lakini bado mko kwenye giza, giza, hamuoni chochote. Ndio maana nataka muone na waangaza kwa taa yangu hii. Watu walimgeukia, watu wengi wakamfuata. Hem, tuambie hii falsafa. Alicapture minds za watu, na ndivyo Yesu anafanya njia ya kutumia mifano ili kupata kuona kama hawa wamenielewa ama vipi. Sasa anatumia mfano ili kuamsha nafsi, kuamsha roho, kuamsha usingizi wa kiroho ndani mwetu. Na mifano hii anayotumia ni mifano ya kujenga, ni mifano ya kujibidisha, ni mifano ya kuchukua maamuzi ya kumfuata, ni mifano ya kuona ufalme wa Mungu katika engo fulani ya maisha. Na ndio maana katika somo la Injili tunajifunza jambo moja tu, kuitafuta lulu. Wapendwa katika Kristo, hazina na lulu ni vitu vyema ambavyo ukivipata umepata yote. Ndio maana Yesu anaweka katika hali ya uelewa kwamba lulu imejificha, imejisitiri mahali, lakini kuipata ile utaipata kwa shida, utaipata kwa mateso, utaipata kwa mahangaiko, lazima utoke jasho ili uipate lulu ile, hazina ile. Na ndio maana anatumia mfano wa mfanya biashara ambaye naye ameona Shamba, ili akiipata ile lulu, akaipata ile dhahabu, anakwenda kwa mwenye shamba, nataka ninunue hii, shilingi ngapi? Kiasi fulani. Anaenda anatafuta pesa, anapata pesa, anaitoa ili aipate ile lulu, ile shamba pale. Na kweli tunaona anajiachia mwenyewe, anaondoa makando kando yake yote, anaitafuta lulu na anaipata lulu. Wapendwa katika Kristo, Yesu anazungumzia imani yetu. Hiyo ndio lulu. Ukiipata imani, ukiishi imani, ukikimbilia imani kwa Mungu wako, kwa Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wewe haukosi chochote kile. Ufalme wa Mungu utateremka katika maisha yako. Na kuipata imani lazima vile vile uwe tayari kuifia imani, kuifia ukatoliki wako, Ukristo wako. Ndio lengo la Yesu. Wapendwa katika Kristo, ukiangalia katika taifa letu na hasa mwaka wa 2023 na mwezi huu ambao umeisha sasa, wanafunzi wengi wanakwenda kuhitimu masomo ya awali, ya primary, ya sekondari, ya chuo. Lengo jema sana, wanatafuta lulu, wanatafuta tunu. Jambo jema sana. Wakiipata hiyo tunu, furaha pekee. Wazazi wanakusanyika pamoja, wanakaa, wanaongea na mtoto, wanampa zawadi, na kweli ametoka jasho la kielimu na amepata labda distinction, amepata labda hata single digit ya muhimu sana, kazi A nyingi tu. Mzazi anafurahi sana, lakini amekesha, ameumia sana, ameteseka sana. Baada ya hapo, mtoto au kijana wa kike wa kiume amemaliza chuo kikuu, sasa anaanza kutafuta ajira. Ajira ni kama tena lulu yake, lakini hauwezi kupata ajira hiyo kama maisha yako ya kiroho ni sifuri, kama una imani na Mungu yule kutetea kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Inabidi sasa uende ukajiunge na vyama vya kitume, uanze kusali kuanzia ngazi ya jumuiya, familia, kanisa, kumwomba Mungu, kwa sababu umeshamaliza masomo, unatafuta ajira. Ajira haiji hivi hivi. Ndio maana kuna uhaba mkubwa sana wa ajira katika taifa letu. Wengine wanatamani hata vifo viwe vingi ili watu wachukue nafasi zao. Si kwa ulaini hivyo hata mara moja. Ili upate ajira lazima ukasali kwa Mungu, ukamwombe Mungu wako, ukakesha kwenye kanisa takatifu. Ndio una muda sasa. Umeshika certificate zako, nenda kumwabudu Yesu Ekaristi. Nenda kwenye vyama vya kitume, jiunge. Tuna vyama vya kitume vingi. Kuna Mtakatifu Aloisi, kuna watu, kuna Karismatiki, kuna Mtakatifu Yosefu. Vyama vya kitume vingi. Jiunge huko. Ukolewe sasa kiroho, ili mwishoni mwa siku ukiva, ukitoka nje, ukitoa certificate, ajira hiyo. So Mungu ndivyo anavyopigania. Lakini kama wewe ni mvivu, umeshapata certificate zako, umeshamaliza, afu unalala. Ndio maana wazazi wengi wanapata shida sana, wanahangaika kweli. Mtoto baba na mama ndio wanahangaika kumtafuta mtoto wao ajira. Kama amepata nafasi nzuri kiserikali kule anampitisha tu. Mvivu, mlevi, ni shida. Ndio maana lazima ujitahidi kuilinda imani yako, lazima ujitahidi kuosha nafsi yako, lazima ujitahidi kuachia makando kando yako. Inaweza kuwa ni hasira, chuki, inaweza kuwa ni fitina. Iachie kwa sala, maombi. Kaa karibu na Yesu Mungu.
Karibu naye, utubu, uwe msafi, ili uweze kupata sasa maisha ya fadhila, uishi upendo, uishi amani, uishi sala, uishi ukarimu, kadhalika kadhalika. Yayo ndiyo mambo ambayo unatakiwa wewe kuyapigania na kuyafuata katika maisha yako. Tuombe Mungu Baba leo hii amsaidie kila mmoja wetu kwa nafasi yake, anatafuta hiyo lulu ya ajira, lulu ya ndoa, kuwa mke, kuwa mume wa ndoa, lulu ya utawa, usista au ubruda, lulu ya upadre kama frateri hapa anatafuta upadre, lazima apimwe, apikwe, aonekane kwamba ana bidii, anaonyesha anauelewa, ana uwezo. Mwishoni mwa siku utasikia shemasi kesho kutwa, padri kesho kutwa. Kanisa linatangaza, lazima uonyeshe bidii ya sala, maombi, alafu ndipo uende uombe ajira utapata. Lakini hivi hivi kaka yangu, dada yangu, utamaliza chuo kikuu, utaruka kila mtaa na masertifiketi yako hayo, utakuwa mtaani zero. Kila mmoja anakuangalia, kazi ya mikono huwezi, kufua huwezi, shambani huwezi. Sasa ndio huyu kioja gani huyu, amemaliza chuo gani? Umemsahau Mungu, uende kwenye jumuiya, uende kwenye sala za vyama vya kitume, umekaa ovyo ovyo tu. Amka kiroho, huko ndipo kutafuta lulu yako, hazina yako. Unauza kila kitu, uza uchafu wako, uvivu wako, hasira zako, alafu nenda kanunue ile kwa upendo, amani, furaha, ushirika na wenzako, utaishi baraka, utaishi uponyaji, utaishi ushindi. Tumsifu Yesu Kristo.